Ukijaribu kufuatilia wakati ule taarifa rasmi ambayo imetoka wizarani, Wizara ya Michezo, ni kuhitaji Simba ifanye marekebisho kwa kile ambacho kwa kimefanyika, hasa kwa uharibifu kiujumla. Japokuwa Simba kwenye taarifa yao kwa umma ikaonekana kwamba hawajakubaliana na maamuzi, kwamba wao hawahusiki. Lakini majibu haya kutoka kwa CAF kufungiwa kwao, that means kwamba walifanya tukio. Wana haja ya kukubaliana na yale maamuzi ya kutoka Wizara ya Michezo Tanzania.
Yaani hakuna haja ya kupinga. Yaani usiki vipi kwa sababu wewe ndio ambaye umekodi uwanja, wewe ndio ulikuwa mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo hata aje avunje mgeni, lakini wewe ndio mhusika kwenye hilo tukio. Kwa hakuna namna ambayo Simba angeweza kukwepa. Na uzuri ile mechi ichezwa hadharani. Yaani kaanza nani kama iza nani kitu kingine, lakini je, wewe hujahusika kwenye vurugu? Sina umefanya vitu lingoa na ukarusha. Kwa hakuna eneo ambayo Simba alikuwa anaweza kukwepa kwenye hii issue.
Simba walidai wana video, wana ushahidi kwamba hao hawajahusika.
Yaani hizo video zao najua wenyewe wamezitoa wapi, lakini zile ambazo tuliziona watu kwenye mechi ikiwa live na zingine ambazo watu walikuwa uwanjani, wao wenyewe mashabiki wao wauliza, wanakwambia ah, walianza hao, sisi tukajibu, maana yake walifanya. Kwa hakuna eneo ambalo walikuwa wanaweza wakakwepa. Hii adhabu iko pale pale, na kama ni issue ya kulipa hiyo vita ambavyo walivingoa, kama ambavyo wizara ilieleza wanatakiwa alipe, kama ambavyo hii adhabu na yenyewe ya CAF wameweza kuikubali, mechi ijayo watacheza na mashabiki watalipiwa fine. Kwa ni kitu ambacho kipo kabisa. Lakini nataka niongezee hapo kwenye issue kitu gani ambacho kinapungua kuelekea mechi inayokuja.
Ndio.
Nilikuwa namsikiza Fadlu baada ya
Na wakati huu kabla hujaenda kujibu hiko ambacho kitu gani kinapungua, hapo hapo umezungumza namna ambavyo wamehusika katika vurugu. Tunaweza tukasema mashabiki hivi sasa wanatakiwa kuamka kwa namna ambavyo wanavyoiathiri timu yao, kwa sababu mbali na kile ambacho imeagiza wizara, CAF pia imewatoza Simba dola 40,000 za Kimarekani. Hasara kiasi gani Simba wanaingia kutokana na kile ambacho kimefanyika kwenye mchezo wa tarehe 15?
Yeah, jua mtu ambaye anataka kulaumiwa sana ni Simba wenyewe. Unajua wale ma stewards mara nyingi wanakuwa ni wezi timu. Na wao wenyewe ndio huwa wanawaandaa. Kwa namna moja ama nyingine walitakiwa waandae watu ambao wapo tayari kuifanya ile kazi. Unajua ukiangalia sana zile vurugu pangia zinaanza mpaka zinaisha, binafsi siwezi kumlaumu shabiki wa Simba kwa sababu wewe wastara upo nyumbani, si ndio?
Ndio.
Mtu anakuja na kushambulia, wewe utakaa kimya? Si utajibu ni kujitetea. Ndio ambacho kilitokea pale. Lakini ingetokea wale steward ambao wameandaliwa wangekuwa kuna muda naonaga mechi hizi kubwa kubwa wanakwepa hadi kwenye zile njia. Kwa hata vurugu inavyoanza mapema kabla hajawa kubwa wanakuwa na uwezo wa kuizuia. Lakini kama mnaandaa watu wachache ambao na wenyewe pia wako busy muda wote kuangalia mechi, goli kifungwa atamkuta naye pia anachinja, anashangilia. Sasa huyu mtu kama huyo kazi itamshinda tu. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao naamini anataka kulalamikiwa ni watu wenyewe wa Simba. Uongozi kwa kuandaa watu ambao walishindwa kuifanya kazi ambayo watakiwa waifanye, na si mashabiki. Kwa sababu mashabiki kwa ni mtu wa mwisho tu ambaye kwa namna yote tu lazima angereact. Hata angekuwa nani pale, uwezo ukapigwa na kiti afu kae kimya, utajibu tu. Kwa nikija kwenye issue sasa Fadlu, hasara ambazo wakaipata kwa kukosa mashabiki. Alizungumza neno lake la mwisho baada ya mechi ya kule Bravos. Alisema anaenda kuuza tiketi 60,000 ambazo ndo capacity ya uwanja Benjamin Mkapa. Anatamani mashabiki waje uwanjani wajae kwa sababu wanahitaji kushinda hiyo mechi na waweze kuongoza kundi. Lakini hao mashabiki hawatakuwepo. Kwa hiyo moja ya hasara ambayo Simba wanaikosa. Na ukizingatia mchezo wote Simba ambao mikubwa ya kimaamuzi, hata ambao sio ya kimaamuzi ambao wameweza kuishinda, asilimia kubwa force ya mashabiki inakuwa nyuma yao. Hata Ayubu hapa amezungumzia. Yaani tangia ile 2019, 18, 19 mpaka wanafika hapa, mashabiki wamekuwa ni moja ya factor kubwa ya wao kufanya vizuri. Kwa hiyo kuwakosa ni moja ya eneo ambalo naamini linaweza likawaathiri, kwa sababu Constantine atakuja hapa, atacheza kama mpo mazoezini, kama mnazisikia wenyewe, lakini bado kuna factor mazingira na hali ya hewa ambayo ni tofauti na Nigeria inaweza pia ikamwasili, lakini kwa eneo kubwa Simba ile faida ya kuwa nyumbani ameipoteza.
Sawa.